Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia wizara hii muhimu sana ya kilimo. Kwanza kabisa nampongeza Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli anatuheshimisha sana wabunge, kila tunaposhauri humu anachukua hatua. Tulishauri kwamba Wizara ya Kilimo iongezee fedha, tunaona mzigo umemwagwa hapo bilioni 970. Kwa kweli tunampongeza sana. Nampongeza Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu na watendakazi wote wizara hii, kwa kweli wamekuwa wabunifu na wanafanya vizuri. Lakini sio hivyo tu, mimi nampongeza, nimepita kwenye hotuba hii, kwa kweli watu wa Hai tunasema asante sana. Tumeona bwawa la Mtambo pale mnaenda kuitengeneza skimu yetu, lakini tumeona mmetuwekea fedha kwa ajili ya kwenda kufanya upembuzi yakinifu kwenye bwawa letu la Bolutu na ile skimu ya Metrom. Lakini pia nimeona umetuwekea kwenye mpango barabara zinazoelekea soko la Kwasadala, tunashukuru sana. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumze leo taratibu sana. Nimekuwa nikizungumza hapa kuhusu matatizo ya ushirika. Sasa sijui naongeaga kwa haraka, leo nataka niongee taratibu. Mheshimiwa unielewe. Taratibu kabisa. Tulizungumza hapa matatizo ya kilimo, ya ushirika. Ukaenda wewe mwenyewe ukiwa naibu waziri kule Kilimanjaro, ukafanya tathmini ya mashamba 20, ukabakiza mengine 20. Yale uliofanyia tathmini ukagundua yale yanayozungumza ni kweli, na taarifa yako hii hapa umeandika mwenyewe hii kwamba kuna matatizo. Lakini nauliza, hivi huu ushirika matatizo yataisha lini? Tumalize hapa, tunazungumza, taarifa yako imeeleza, kwa hiyo mnafahamu matatizo yaliyoko kule. Leo tunazungumza shamba la Makoa, nilizungumza hapa, mwekezaji anatuchezesha pale Sere. Yaani amewekewa zuilio na mahakama kwamba asiendeleze. Leo watalii wanaendelea kule, hana kibali cha kufanya biashara ya utalii, halmashauri ya wilaya haipati chochote, hakuna tunachonufaika nayo, na ana kiburi cha hali ya juu. Mimi sijui ni nani yuko nyuma ya huyu mtu. Nani Mheshimiwa Waziri, ni nani yuko chini ya Elizabeth huyu? Mimi niombe ifike mahali serikali na wizara zinazohusika wote wanafahamu, waziri wa utalii anafahamu, alishaenda mpaka kule kwake tukatembelea, akaona uhuni anaofanya pale, lakini huyu mtu anaendelea. Mimi naomba Mheshimiwa Waziri ifike mwisho. Chama cha msingi Mrosango unakifahamu wewe Mheshimiwa Waziri, tulihangaika wote, lile shamba likarudi mikononi. Tunataka tumpe mwekezaji atuwekee kiwanda cha parachichi na lenyewe linaingizwa siasa. Wananchi wa jimbo la Hai tumerudi nyuma kiuchumi. Vyama hivi vya ushirika ndivyo vimetusomesha, ndio vimefanya maendeleo kule kwetu. Tunatamani ushirika ukue tena, lakini watu wachache wanaturudisha nyuma. Leo tumepata mtu ameonyesha nia ya kwenda kujenga kiwanda kikubwa cha parachichi, ikiwa ni zao ambalo litaenda kuinua uchumi wa watu wa Hai kama eneo mbadala. Kahawa yetu imeshaisha, amezungumza Mheshimiwa Maleko hapa, lakini maeneo mashamba yetu ni machache. Kwa hiyo kwa tathmini yetu tukaona zao la parachichi linaweza kutusaidia, tunapigwa maneno. Mimi niombe Mheshimiwa Waziri, hebu simama, tunataka kiwanda chetu na kahawa yetu. Yule mwekezaji akija asiguse kahawa yetu, lakini ajenge kiwanda cha parachichi tafadhali sana, na lisichukue muda. Hili naamini unaliweza. Kule Mkuu kuna mgogoro, Lyamungo kuna mgogoro, Narumu kuna mgogoro. Hivi hii migogoro itaisha lini? Na mimi niseme kuna makosa ambayo tulifanya pengine. Zamani vyama vya ushirika vilikuwa vinaenda vizuri kwa sababu wale viongozi wa ushirika na wale makatibu wa ushirika walikuwa wanatokana na sisi wenyewe. Mlivyotuletea watu wanaitwa maafisa ushirika ambao hawana uchungu na sisi, hawajui kahawa yetu inalimwaje, wao ndo wanakuwa ni wapiga dili mwanzo mwisho. Ni siasa, wanaingia huku wanaenda huku, hakuna kinachofanyika. Mimi niombe leo, si nimejitahidi kuongea taratibu waziri, si umenielewa? Hebu maliza jambo hili. Naomba sana maliza jambo hili. Wewe ni mbunifu mno, mbona hili linakushinda dogo hili? Kila siku tuzungumze jambo hilo hilo. Umetuletea skimu za umwagiliaji hizi hapa. Sasa tunaenda kulima wapi na mashamba unajua sisi hatuna. Tunategemea hayo 17 yaliyoko kwenye ushirika. Mimi naomba kabisa chonde chonde maliza jambo hili. Mimi naunga hoja mkono kabisa, wala sishiki shilingi kwa sababu umetuwekea hela humu, lakini maliza hili jambo. Linalofanana na hilo, siku hizi kuna watu wanaitwa bonde la maji Pangani. Hawa jamaa na wao wapelekeni hela. Mimi nafikiri wanakusanya hela kwa njia ambazo sio sawa. Sasa hivi kwa mkoa wa Kilimanjaro wale wawekezaji wakubwa ndio wanaopewa maji. Sisi wakulima wadogo hatupati tena maji. Kwa hiyo mgawanyo wa maji hauko sawa. Naomba hiki chombo hiki wapelekeni hela, wanapiga dili kwa sababu hawana hela.
Watengeeni hela ili waweze kufanya kazi yao. Lakini lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, hivi kwa nini swala la mbolea linakuwa kama biashara ya bangi? Yaani mbolea tunakimbizana nayo hivi, wewe mwenyewe unaona nilivyokusumbua kupata mbolea. Nashukuru leo nimeambiwa ndio imeingia mbolea. Wananchi wa Hai wanataabika kwa sababu ya mbolea. Mimi niombe mweke utaratibu mzuri kama alivyoshauri Mheshimiwa Ole Kaita, muda wangu unaisha, kuhakikisha kwamba mbolea zinakuja kwa wakati. Na lazima mjue sisi kule Hai sasa hivi ndio watu wanalima. Hii misimu ya kilimo inatofautiana kulingana na mazingira. Muweze kutambua eneo hilo. Lakini niombe nikutajie leo hapa skimu ambazo utaondoka nazo. Tuna skimu 25 za umwagiliaji. Mheshimiwa Waziri, ukitupa hizi zikajengewa, sisi tunakuahidi tutalima kwa nguvu, na unajua sisi watu wa Kilimanjaro ni wachapakazi. Naomba Metromu nimeiona hapo, lakini naomba Kalali, pale mfereji wa Kalali uende ufanye nao kazi, mfereji wa Mbwera, Bwana Mganga, Mshara, Muro, mfereji wa Mriri, Uru Sufi, mfereji wa Isuke, mfereji wa Maisawa, mfereji wa Maswai, mfereji wa Sanya Station, kwa Maleko, Kimashuku, Kingereka A, Mapacha A, Kikafu Chini, mfereji wa Mwasha, mfereji wa Isimai na mingine iliyoko pale. Nachokuomba, uliniahidi hapa kwamba utanipa B1. Na mimi nikaenda kwa watu wa Hai nikasema Mheshimiwa Bashe sio mwongo, tunaletewa bilioni 1 kwa ajili ya skimu zetu. Hazijafika. Mimi naomba hizo hela zije ili sisi tutengeneze skimu zetu, tukuletee mahindi. Na la mwisho nalo kushauri hapa. Hapa nimeangalia mahitaji yetu ya mahindi. Hili jambo ulitazame vizuri. Haya mahindi tunagawana nao na mifugo. Hamtengi kwenye Wizara ya Mifugo, hawajatenga mahali kwa ajili ya chakula cha mifugo. Haya mahindi ndo anaenda kubadilishwa, yanatengeneza chakula cha kuku. Wakati kwenye ukienda kule bajeti yako wewe unapanga haya ni mahindi kwa ajili ya binadamu tu. Lakini anapotoka ukisikia kuna njaa, haya mahindi tunagawana nayo. Mnasema pale Hai tunapeleka tani kadhaa. Zikiingia mtaani zile tani tunagawana, zinaenda kutengeneza chakula cha kuku, kinaenda kutengeneza chakula cha ng'ombe. Kwa hiyo niombe ama wizara yako au ya mifugo itenge maalumu kwa ajili ya chakula cha mifugo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kengele ya kwanza. Mimi naomba Mheshimiwa Naibu Spika nizungumze swala la
Kengele ya pili, Mheshimiwa. Mheshimiwa, kengele ya pili hiyo.
basi naomba kuunga mkono hoja Mheshimiwa.
Kutoa hoja, unga mkono tu.
Na
Unga mkono.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuunga mkono hoja.
Asante.